Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Chama cha Mapinduzi CCM kimefanya harambee ya kuchangisha fedha kwa lengo la kusaidia kwenye kampeni za uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo malengo ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuchangisha bilioni 100 fedha taslimu za Kitanzania kwa lengo la kusaidia kampeni kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Tumeshuhudia watu mbalimbali, taasisi wakichangia katika harambee hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Na siku ya kwanza katika harambee hiyo, Chama cha Mapinduzi kimetangaza katika taarifa yao rasmi ya kwamba kimevuna bilioni 86.31 kwa siku moja kwenye harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kampeni ya CCM za uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 katika harambee hiyo ambayo imefanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia, tumeshuhudia watu mbalimbali mbali, ambapo nikitoa baadhi ya mifano, wasanii wamechangia milioni 10, lakini pia Dr. Mwinyi amechangia shilingi milioni na milioni 50, lakini pia Yanga wameweza kuchangia shilingi milioni 100. Wachimbaji wadogo wa madini wameweza kuchangia bilioni 16.2, lakini pia GSM wao wamechangia bilioni 10 na watu wengine wengi kama Kora Paints pia wamechangia milioni 400 za Kitanzania, lakini pia Walimbwende nao pia wamechangia shilingi milioni 10. Tunaendelea hapa, ni wafanyabiashara Kariakoo wao wamechangia shilingi milioni 500. Hawa ni wafanyabiashara wa Kariakoo na wengine wengi mno ambao wamechangia, lakini pia CCM makao makuu wao wamechangia shilingi milioni 100. Mwanamke na Nguvu ya Kijamii wao wamechangia shilingi milioni 200. Afro Oil nao wamechangia shilingi milioni 200 na wengine wengi mno ambao wamechangia katika harambee hiyo. Askofu Bagonza, Bishop Bagonza amechambua kwa kina kilichofanyika na kilichofanywa na Chama cha Mapinduzi kuweza kuendesha harambee ya kuchangia fedha ambazo zitakisaidia chama kwenye kampeni kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo katika maandiko yake amegusia ya kwamba ipo siku ndani ya Chama cha Mapinduzi atakuja kuibuka Magufuli katika Chama cha Mapinduzi. Amechambua mengi mno kutokana na michango mikubwa ambayo watu wameitoa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nikukumbushe kabla hatujaangalia hiki ambacho amekiandika Bishop Bagonza, nikukumbushe ya kwamba ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wagombea ambao walipita kwa kishindo kwenye kura za maoni katika jiji la Arusha mjini, tunamzungumzia Paul Makonda. Kipindi cha nyuma aliwahi kunukuliwa akisema kwamba wafanyabiashara wengi nchini Tanzania wanaichangia CCM sio kwa sababu wanaipenda, ila ni kwa sababu wana hofu isiyo na uhalisia wowote kwamba wasipochangia CCM kwa kuwa ni chama cha dola kinaweza kutumia mamlaka yake ya mapato Tanzania TRA au polisi kudhibiti biashara zao. Kwa hiyo wanapochangia Chama cha Mapinduzi sio kwamba wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi, lakini wanakuwa na hofu ya kwamba TRA pamoja na vyombo vingine vinaweza vikawafuatilia kwenye biashara zao. Ni Paul Makonda aliwahi kuzungumza jambo hilo na tumeshuhudia jana ambapo wafanyabiashara wengi wakichangia fedha nyingi. Sasa Bishop Bagonza, siku zote nakwambia unapotaka kumsikiliza Bishop Bagonza basi hakikisha ya kwamba akili yako imekaa kwa kutulia. Ameambatanisha vichwa vya habari kutoka vyombo mbalimbali ambavyo vimechapisha taarifa kufuatia harambee Ya Chama cha Mapinduzi. Hapa ya kwanza ni picha ya GSM aichangia CCM shilingi bilioni 10. Lakini pia picha nyingine ni CCM tunajivunia kuvianzisha baadhi ya vyama na kuviona vikikua. Hii ilikuwa ni kauli ya makamu au mgombea mwenza wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu Nchimbi. Lakini pia kauli nyingine ilikuwa ni Harambee kampeni CCM klabu ya Yanga yachangia shilingi milioni 100. Lakini pia picha ya mwisho ni ya Paul Makonda akisema wafanyabiashara wanaichangia CCM kwa sababu ya hofu. Kitu cha kwanza ambacho ameanza kukiandika hapa Bishop Bagonza anasema hii siyo gala, ni kugalagala. Nawapongeza CCM kwa dina gala ya kuchangisha fedha za kampeni. Hatujaambiwa zimepatikana ngapi mpaka sasa, lakini matokeo ya awali yanaonyesha ushindi ambapo CCM umepata zaidi ya bilioni 80. Tuombe mtangazaji asitubadilishie gia angani kama wanavyowatangaza matokeo ya uchaguzi. Pamoja na pongezi zangu kwa CCM, sikosaji umbea unaoitwa tafakuri. Jambo la kwanza, si mara ya kwanza CCM kukusanya hela ya kampeni. Fedha hizi ziliwahi kuleta maafa kwenye chama mpaka tukafukuzana baada ya uchaguzi, Maregesi, Kataraia na kadhalika. Wadokozi wa fedha ya kampeni ni wengi sasa kuliko wakati ule. Namba 2, lengo la bilioni 100 na uzito wa waliochangia haupandishi chati CCM. Waliopanda chati ni Salum Mwalimu na Luhaga Mpina. Kumbe hawa si wa kuwapuuza. Dau lao mpaka jana bilioni 100. Tujiulize, angetolewa uzioni yule simba aliyebatizwa Tundu Lissu kule Zanzibar, dau lingeshuka au kupanda? Namba 3, CCM haina ubaguzi wa kuchangiwa. Timu za mpira zimechanga, makanisa yamechanga, walipa kodi waaminifu wamechanga na wakwepa kodi sugu wamechanga. Cheki moja inafunika tonetone zote za mwaka mzima. Haki ya kuchangiwa bilioni iwe haki pia ya kuchangiwa tonetone. Kuonea wivu tonetone hizi ni dhambi isiyoweza kusafishwa na kukanyaga mafuta. Tafakarini. Namba 4, wema ukizidi uwezo unazua maswali. Kuchangia milioni 5 wakati unalalamika kulipa kodi ya 700,000 ni matumizi mabaya ya ukereketwa. CCM kuweni macho zisije kuwa cheki hewa. Namba 5, ukweli usemwe. Kwenye harambee hizi kinachogomba si fedha, bali nani kataja kukuchangia. Harambee ni mshikamano. Tumewaona wapenzi na marafiki wa CCM wana wanyambo wanasema, niambie rafiki yako nitakujua ulivyo. Tukimaliza uchaguzi tusiwaache hewani. Namba 6, tutofautishe mahaba na hofu. Nimewahi kuchangiwa na mstaafu aliyetoa hundi lakini hana salio benki. Akaonya tusipeleke benki mpaka mwezi upite. Alitoa asichonacho. Kutoa kwa hofu ni pale unapotoa ukataka kila mtu ajue umetoa ili unayemtolea akukumbuke na kukuhifadhi. Yote ni muhimu, lakini moja ni muhimu zaidi. Namba 7, gala la CCM imegalagala kwa mafanikio. Tonetone ya wahaini iachwe ili itoneshe fikra za mshikamano wa akina pangu pakavu. Bila haki ya kukutanika kwa makundi yote tunastawisha uchuro kwa taifa letu. Naomba mniamini, katika jamii yenye haki na usawa, mwenye salio la jelo anajiona sawa na mwenye bilioni 100 benki. Amani tulionayo ilitokana na haki hii, tukiifuta hatuko salama. Namba 8, na uogopa mshikamano wa wenye jelojelo kuliko mshikamano wa wenye bilioni waliojaa hofu na mashaka.
Wale wa jelojelo hawana cha kupoteza, hawana wasiojua jelo wanacho cha kupoteza. Daraja linalounganisha makundi haya mawili limebomolewa na mdudu rushwa. CCM ijenge upya daraja hili hata kama ni kwa gharama ya kupoteza mshikamano na wenye nacho. CCM haina uwezo wa kuwatumikia mabibi wawili hata kama inajiita ni dume la mbegu. Namba 9. Namba 8 kipuuzwa atakuja kuinuka JPM au Sokoine kutoka kusikojulikana, lakini ndani ya CCM atajificha ndani ya lugha ya wanyonge na hata kumbuka waliochangia Dinagala. Nilikuwepo wakati wa Azimio la Arusha, nilikuwepo kwa Sokoine na JPM, nimemwona. Mungu anijalie uhai nimwone ajaye. Azimio la Arusha, Sokoine na JPM walileta mema kwa njia mbaya. Tukumbuke hata ndani ya CCM akina jelojelo wapo. Msinielewe vibaya, umasikini si uzalendo na utajiri si uzalendo. Kila kundi liwe na haki ya kukutana na kuchangiana. Itoeni haki jela, amani ya kweli ipate kustawi. Namba 10. CCM imara inahitaji wakosoaji toka ndani na nje. Wa nje ni wazuri zaidi kwa sababu wanaisaidia iungane. Wa ndani ni wazuri, lakini CCM haina mkakati sahihi wa kushughulika nao zaidi ya kupiga shoti. Muda unaenda na vyombo vinavyotumiwa kuwadhibiti wakosoaji vinang'amua kuwa bila vyenyewe CCM haiwezi. Tuviombee visipate hamu ya kula nyama kuliko maharage. Tukumbuke daima, kaburi halijawahi kushiba. Turudi mezani, hekima haichelewi. Tumeshachelewa kutambua mahakama iko jela juu. Hiki ndiko ambacho amekiandika hapa Bishop Bagonza anasema kwamba kaburi halijawahi kushiba. Anasema kaburi halijawahi kushiba, lakini amegusia harambee ambayo Chama cha Mapinduzi wameiendesha kuchangisha fedha kwa ajili ya kampeni, na Paul Makonda alisema kabisa wafanyabiashara wakubwa wanaichangia CCM sio kwa sababu wanaipenda, bali ni kwa sababu ya hofu. Lakini pia Bishop Bagonza ameambatanisha hapa katika picha ambazo ameposti, ameweka pia na picha hiyo ya kipindi ambapo Paul Makonda alikuwa anazungumzia jambo hilo. Watu mbalimbali kwenye komenti wametoa maoni yao kufuatia hiki, lakini pia huko mitandaoni watu wengi pia wanahoji juu ya Yanga kuweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100 wakati ndani ya Yanga kuna mashabiki wengi sana, sio wa Chama cha Mapinduzi pekee. Kwa nini wasichangie na vyama vingine kama Tonetone ya Chadema? Huyu wa kwanza anaitwa Francis Mkuna anasema, Baba Mhashamu, wakati mwingine unapoandika riwaya tafadhali weka pembeni PhD yako ili makabwela tu makabaila waitikie utenzi wa kuisikia mbiu ya mpiga kinubi aliye mlimani, maana moshi unaofuruta unaleta kelele za mchanganyo mpaka wasikiao hawaelewi, kwani ndani yake kuna tenzi za shangwe na zaburi za huzuni. Basi itoshe kushika pale ulipoachia. Kalamu umeandika kaburi haijawahi kushiba. Kumbe safari yetu sote itaishia kwenye kaburi. Hivyo kila mmoja achunge hatua zake, asijefanya mwingine achechemee kwa maumivu ya mwendo. Mwingine hapa akaandika, usipochangia CCM unapewa kesi TAKUKURU au TRA. Paul Makonda aliwahi kusema. Mwingine anasema, Bishop Bagonza, umeandika kwa lugha ya kejeli yenye uchambuzi wa kisiasa uliojaa kumbukumbu za kihistoria, mifano halisi na hoja za kijamii zinazoamsha tafakuri. Kila kipengele kimebeba ujumbe unaohoji misingi ya mshikamano, uwajibikaji, usawa na umuhimu wa kukosolewa ndani ya chama na taifa. Nguvu za andiko lako ziko hapa chini. Wazi na ujasiri. Unataja majina, matukio na hali halisi bila kuficha. Ulinganifu wa historia na sasa. Unaunganisha Azimio la Arusha, Sokoine, JPM na hali ya sasa ya CCM.
Mfumo wa hoja: vipengele vimepangwa 1 hadi 10, kila kimoja kikiwa na msisitizo wake. Lugha ya kisanaa: misemo ya Kiswahili cha asili, pangu pakavu, mwenye salio la jelo, inafanya msomaji kukumbuka hoja. Mapungufu madogo yanaweza kuboreshwa. Urefu na msingi wa hoja: baadhi ya wasomaji wa kawaida wanaweza kukata tamaa kusoma mpaka mwisho. Unaweza kuzipanga kwa ufupi na ukaunganisha vipengele vinavyofanana. Maelezo ya kihistoria kwa wasomaji wachanga: baadhi ya marejeo kama maregesi, kata raia yanaweza kupotea maana bila ufafanuzi mfupi. Hitimisho lenye nguvu zaidi, sehemu ya mwisho ingeweza kutoa wito kwa wawazi wa hatua au suluhisho badala ya kuishia kwenye kauli ya mahakama yuko jela bila kueleza hatua ya kutoka huko. Kwa jumla, hii si tafakuri bali ni mwito wa kisiasa na kijamii wenye machanganyiko wa historia, uchambuzi na taswira za lugha zinazoacha msomaji akitafakari muda mrefu. Mwingine anasema hapa mimi ni CCM, wananikumbusha mfano wa yule mama kwenye Biblia aliyetoa senti 2 na akaambiwa sadaka yake imebarikiwa. Kwetu tonetone ya milioni 2 ni zaidi sana na bilioni 100 za wakwepa kodi, wanafiki, wabeba mchezo wa CCM na kadhalika. Siku moja hii tutaisimulia kwenye historia. Mwingine anasema askofu, ulisoma na fasihi? Maana upo vizuri sana kwenye matumizi ya lugha ya kisanaa. Tumalizie na huyu wa mwisho anasema nchi inauzwa hii. Mchango huo ni kama kumnunulia mwanamke chipsi kuku ili mwende gesti. Kitakachomtokea huko gesti sasa mimi sisemi. GSM hawatalipa kodi yoyote mpaka mama amalize muda wake. Huo ndio ukweli. Ni baadhi ya maoni ya mtu pia ambaye ameguswa na andiko hili la Bishop Bagonza. Tuache kwako pia Mtanzania, nawe utuachie maoni yako na uendelee pia kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.